Mwingine lazima tuzungumze ukweli, na ndio maana mpaka leo hii namkubali sana Manara, yaani namkubali Manara. Huyu baba Mungu amfanyie kila jambo la heri, yaani kwenye maadui zake Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi na afanikiwe kwa haraka zaidi, yaani Mungu aweze tu kuondosha maadui wengi ili yeye awe na mafanikio. Nataka nikwambie kwa nini Manara alipokuwepo Simba alikuwepo ndiyo anawadanganya, lakini kulikuwepo na uhakika 100%, akimsema namtaka mchezaji fulani na anapatikana, na hata akizungumza huyo mchezaji lazima haje, na Simba ilifanya vizuri sana. Mimi ni mshabiki wa Yanga, lakini sasa nachotaka kukwambia kwamba je, wasemaji wetu hao wanazungumza ukweli? Kwa sababu mashabiki wengi wa Simba walikuwepo na matarajio kwamba Chama kubaki katika timu ya Simba, na hata yeye watu wakiulizwa wanasema kwamba bwana Chama bwana yupo na hawezi kuondoka kwenda kokote kwa sababu mzee tayari anasaini. Watu walikuwepo na matarajio. Leo hii maumivu waliokuwepo nao mashabiki wa Simba ni wengi ambao walimkubali Chama. Mzee Saidi sio kwamba amkubali Chama, alikuwepo yeye amkubali Saido tu, lakini Chama alikuwepo anamkubali, na hata GB 64 alikuwepo anamkubali Chama kuliko kitu kingine chochote. Mzalamu alikuwepo anamkubali Chama kuliko kitu kingine chochote. Hata Msugu alikuwepo anamkubali Chama kuliko kitu chochote. Leo kuondoka kwa Chama, Simba pale ameacha pengo kubwa sana. Hatukatai, hii ni biashara na bado biashara inaendelea kufanyika, lakini nasema kwamba Simba ni timu kubwa kuliko hata mchezaji. Sijui unanielewa vizuri. Simba ni timu kubwa kuliko hata mchezaji. Hata Yanga ni kubwa kuliko hata mchezaji. Hata mchezaji wamepita wachezaji wangapi wazuri. Ndio hichi kitu ambacho nachosema. Mawazo yangu mimi simkubali Chama, mawazo ya kwangu mimi ndipo ilipofikia. Mimi simkubali Chama. Sasa unalazimisha vipi mimi nimkubali Chama? Katika uchezaji wa Chama mimi vipi nimkubali? Na kuuliza wewe, mimi simkubali. Kuna wachezaji wangu ambao nawakubali. Eh? Kuna wachezaji wangu ambao nawakubali Yanga leo hii yani. Hata ukinikurupusha usiku akiondoka huyo nitaumia kama anavyoumia leo wanachama. Unajua kuna vijitu vingine vioga hivi, watu waoga siku zote yani wanajibanza kwa matajiri, yani wanakaa pembeni wanajibanza banza. Yani wanafitinisha maneno tu ili tu mwenzao asemwe yeye afurahie. Ndivyo vijitu vioga, na vijitu vioga hivi havifanikiwi, ndio maana vingine vinakuwa vichawa, vingine vimekwenda huku, vingine huku. Mimi kama mshabiki, nasemea mshabiki ama mkereketwa tu, sikulazimishi mawazo yako wewe mimi unikubali. Ndio maana namsifu leo hii Julio. Julio ana akili sana. Umemsikia jinsi alichokisema? Amesema kabisa kwamba Chama ni mchezaji mzuri, atapokwenda Yanga atafanya vitu vizuri, la Simba naye jitahidi kuchukua wachezaji wazuri.